Na tuko na wasanii watatu katika ile recording label, nikiwa mwenyewe kama CEO, alafu niko na vijana wawili na pia wako Magnet Music na wanazifanya kazi zao kama kawaida.
Mnaweza wataja pengine tuweze kuwatambua popote walipo kama wanatazama.
Kuwataja lazima tunaweza wataja. Kuna kijana, yani tuseme kuna msanii mwenye tuko naye mwenye tulimtolea video juzi anajiita Gorilla Kusini.
Gorilla. Aha.
Yeah, kuna mwingine naye anajiita La Voice ambaye kazi zake ziko jikoni na zitatoka karibuni.
La Voice kama ni nishimuona hivi anafanya vizuri bila shaka.
Ndio.
Nishimuona. Alright, so uko na wasanii watatu ambao wako chini ya Magnetic.
Yeah.
Alright. Kizazi. So wewe unahisi kuna utofauti gani ulivyoanza na sasa hivi?
Kawaida ukianza kitu na unapoendelea utakuwa na utofauti bro, kwa sababu unapofikia stage zingine, unajua unaanza ukiwa mdogo, hata ukizaliwa unanyonya, unaacha kunyonya, unakula, unatambaa, yani hivi ndio watu wanapanda.
Unatambaa. Fresh.
So mimi ninasema kidogo ninashukuru kwa sababu nilitoka chini na sasa hivi ninakoenda naona naenda mbele zaidi.
Kabisa.
So ninafaa kuwashukuru pia mashabiki zangu.
Nasonga. Kizazi kabisa. So tuizungumzie game ya mziki Mombasani. Wewe unahisi kwamba kuna utofauti pia kutoka kitambo enzi za kina Ali B na Nyota Ndogo na sasa hivi, unaona kuna tofauti, tumeimprove mali?
Utofauti utakuwepo bro, kwa sababu kile ni kizazi cha zamani, tuseme ni walikuwa wanaanza, sawa bana, na sasa hivi walio vijana wamechipuka, nikiwemo pia mmoja wao pia mimi. Unaona, enzi hizo mimi sikuwa wala hakukuwa kina Ali Mahaba, sawa, lakini sasa hivi kuna baadhi ya vijana wamechipuka, so game ni kama inapanda sasa hivi.
Yeah. Alright.
Naona hata hao wakongwe wenyewe pia nao wanabadilika sasa hivi, yani wanajua mambo yamekuwa makubwa. So ningependelea tu watu wazidi kufanya hivyo ili tubadilishe game Mombasa.
Kabisa. Kwa hivyo support unaizungumzia vipi kutoka kwa wasanii au ambao umewataja kama wakongwe? Je, wana support wasanii ambao wanakuja sasa hivi? Ama wewe kama Hansco una support wasanii wadogo ambao wakikutumania link kuna venye una support?
Lengo langu kubwa kwanza mimi ni kila mtu aende, na hakuna mtu anaweza nitumania link niache kuisupport, kwa sababu kuishare ndio kazi yangu. Na kwanza ni subscribe, mimi nikiwa wa kwanza ndo nikiomba rafiki yangu afanye hivyo, nikiwa mimi mwenyewe nimo ndani.
Kabisa.
So mimi nitawasupport, na nadhani pia wengine nao wanafanya hivyo. Kama kuna mtu labda afanye hivyo, basi yeye ni yeye mwenyewe anajua mwenyewe, lakini mimi kikwangu mimi nafanya hivyo kwa sababu nataka kila mtu apite.
Alright, sasa tutoke kwenye mziki sasa. Hansco ni mtu wa aina gani? Yaani kwa wale ambao wanakuona tu kwa runinga, wanakusikia kwa redio, wewe mwenyewe binafsi yani unaweza waelezea watu wewe ni mtu wa aina gani?
Hansco kwanza, wacha niseme Hansco kama Hansco ni mtu wa kutoa ujumbe kwa jamii. Yaani natengeneza mashairi.
Oh, lakini si mhubiri.
Si mhubiri, sio pastor.
Alright,
Natengeneza mashairi napeperusha kwa jamii, watu wanayasikiliza. Mimi ndo nasema ni mtu wa kutoa ujumbe kwa jamii, nikiwemo kama msanii pia. Najiita msanii. Hiyo ndo Hansco.
Hansco, Hansco kabisa.
Sawa.
Hansco wao.
Hansco wao sasa inakuja na kwamba Hansco wao, yani Hansco ni wa mashabiki.
Ni wao wenye wanamiliki.
Ni wao wale mashabiki ndio wanamiliki, yani ndio wanamuinua.
Nakubali. So kuna wasanii wa aina nyingi, kuna wasanii wenye wana sauti ya kuimba lakini si wazuri wa kuandika. Je, Hansco anaandika mwenyewe ama kuna mtu anamtungia kitu kama hiyo?
Hansco kote kote yuko. Sawa, lakini kuna time inafikia, kuna mahali unataka kuingiza kitu mpaka umfuate, kuna fulani nilimuona labda pengine ana kitu kizuri zaidi.
Kabisa.
Sisemi uongo. Saa nyingine pia ufanya usongesha mtu nikamuuliza hapa naweza pita na wapi.
Ni kweli lazima. Oh.
Kwa hiyo kazi yote huwezi fanya peke yako, na kama ingekuwa inafanyika basi ingekuwa mkubwa wa JSU waajiri watu bana, anafanya mwenyewe kila mahali.
Kabisa. Alright. So mara mwisho kuonana na Chikuzee ilikuwa lini?
Chikuzee mimi ndugu yangu nimempeza kwa kweli.
Ulipeza lini? Maana sasa
Nina masiku.
Kama miezi mingapi hivi?
Masiku kidogo. Tulikuwa kama miezi 4 hivi.
Au miezi 4.
Sijapatana na yeye.
Aha. Kuna picha kabisa.
Lakini unajua kila mtu ana anga zake zenye anapitia, so watu wanatafuta.
Alright. Unajua yule ni legend pia wa kitambo sana. Kuna picha zimeenea mitandaoni, watu wanasema nakula vidonge.
Ndio.
Sijui kama HASCO ukija ukiwa watu wakiwa na kufahamu sasa, HASCO wakiwa na kufahamu kutoka wakiwa Tanzania, Uganda, sijui kama utakuwa umeelewa bila shaka. Sijui ustaa, yani nazungumzia ustaa, sijui kama utapitia ngazi zile za kujibleach nini na nini.
Kwanza ningependelea maswali kama hayo tusiyaulize kwangu mimi kwa sababu si yangu.
Alright.
Sawa bwana. Maswala kama hayo ni yachukuzee, labda ndio anaambiwa hivyo.
Mzee.
Na ukifuatilia pia wanaomwambia, hakuna mtu mwenye alimnunulia kidonge akamwambia afanye mambo kama hayo.
Amazing. Alright.
Sawa bwana.
Lakini sasa aya, tuzungumzie wewe kama wewe sasa.
Ndio.
Unaweza ukafanya kitu kama hicho. Unajua sasa ustaa nao na mambo mengi.
Ukweli ustaa una mambo mengi na kila mtu anafanya kile chenye anafikiria kwa akili yake na moyo wake umependa. Sawa bwana. So kama mimi siwezi meza vidonge, nitakuwa siwezi tu.
Uwezi.
Na kama naweza kumeza, basi nitameza. Na hakuna mtu mwenye ataniambia nisimeze kwa sababu nitakuwa mimi mwenyewe ndo najipangia, ama kuna mtu labda anapangia mwingine bwana.
Hakuna.
Maisha kila mtu anafanya chenye anataka yeye.
Kabisa.
Sawa bwana.
Sawa, HASCO, kitu gani unajivunia kwa game tukiachilia mbali Magnet Music, kitu gani chingine ambacho unasema kwamba hiki nimekipata sababu ya kuwa kwa industry?
Ni vitu vingi sana bro. Na siwezi sema kwa nilipata kitu fulani kwa sababu ya industry, siwezi sema nilipata kitu fulani kwa sababu ya music, sawa. Lakini wewe jua tu kwa ni vitu vingi vyenye najivunia kulingana na kazi yenye naifanya.
Kwa hivyo
Na nazidi kuifanya kwa sababu nivipate zaidi ya vile vyenye niko navyo.
Kwa hivyo mziki unalipa. Hilo ni swali.
Mziki unalipa. Mziki unalipa ukifuatilia venye inafaa. Lakini kama wewe utakuwa hufuatilia, haulipi.
Okay, ukisema kufuatilia venye unafaa, yani unamaanisha vipi?
Ni mambo mengi sana bro. Na ningependelea kama pengine mtu anataka kujua zaidi, basi anifuate peke yangu.
Akujie lesson. Akae chini mfundishe.
Akuje nimfundishe, nimuelezee mimi ni vipi venye mimi napitia.
Unajua sababu kuna Right, kwa sababu kuna wengine waliinuka ghafla alafu wakapotea. Kuna mahali wanafeli, si ndio?
Yeah, kuinuka na kupotea kuna mahali utafeli, na ukifeli lazima utapotea. Yaani kitu kidogo tu, hata unapofungua kazi yako wewe mwenyewe, si umenunua vyombo zako, acha nianzishe hii kazi, sawa bwana. Unapo fail mahali padogo, lazima ile kazi itafilisika.
Alright.
So mziki ni kazi kama kazi nyingine, ukisahau kidogo ndo umeenda hivyo.
Kabisa. So tuzungumzie project ambayo ulifanya na Ali Mahaba. Nani alitafuta mwenzake?
Nitakuwa mimi ndio nitafuta Almahabu, maana project ni yangu.
Ni yako ya.
Yeah.
Alright. So katika wewe ndio uli come up na ideas kila kitu ama yeye pia alichangia kwa asilimia kubwa?
Katika wasanii wawili, unapomtafuta mwenzio ni kwamba una idea na yeye pia atakuongezea kitu, so mtakuwa mmechangia, lakini idea ni za mwenye project.
Umechangia.
Mimi nitakuja nitakwambia niko na hivi, nataka tufanye hivi.
Mwenye lazima. Na hivi.
Hata biashara tukizipanga, lazima wewe kama kuna mahali kuna koseko utaniambia hapa, pitia hapa, sawa bwana.
Kabisa. Yeah.
Lakini sasa mimi nilimfuata Almahaba na nikamuelezea chenye niko nacho, na yeye akaniambia ni sawa, yani akanikubalia na tukafanya kazi. So pia yeye katika ile kazi na yeye ana mchango wake.
Mchango wake. Right. Kwenye hiyo project kuna ladha fulani mliweka pale kama ile ile ya mwisho mwisho ile ambayo unaifahamu bila shaka.
Ndio.
Kwa nini mliamua kuweka vile na yani kwa nini hamkufanya project yote ikawa namna ile, yani kimiji miji, mavazi nini na nini, bali mliweka tu some parts?
Unazungumzia kuhusu timu gani?
Kuna hata ambayo mlivaa
Okay.
zile za sijui zinaitwaje zile, si Kimijikenda, right?
Wacha tuseme ni za Kimijikenda, si ndio? Ama tuseme ni za kitamaduni.
Kitamaduni. Kuna watu walipenda sana hususan zile sehemu zile. So kwa nini hamkufanya video yote ikawa hivyo na mlichagua tu some parts?
Hatukufanya hivyo kwa sababu ile video iko na traditional ndani na bado pia vile vile tulitaka kuitoa kule kuileta katika mtindo wa sasa hivi wa modern, na ndio maana hata ukisikiliza beat yake inacheza kimodern, lakini ngoma ni ya
Wa modern.
Kabisa. Nishakuelewa sasa.
Nadhani unanipata vizuri. Hata shabiki hapo alipo ananipata vizuri.
Nimekuelewa sana. Anakuelewa vizuri sana. Aha, kabla hatujapiga freestyle ya hiyo ngoma, kwa kuna jumbe yako hapa mwingine anasema Hasco bana, keep it up bro. Mashabiki wako wamekungojea sana hapa. So una any project ambayo ina kama hivi karibuni ama una plan kutoa kitu gani?
Project ziko nyingi bro, na ningependelea kwanza wazisubiri kwa hamu mashabiki. Kukaa kimya ni kwamba ninatengeneza vitu, yani ninaunda. Unajua mpishi ndio anaangaliwa zaidi.
Kabisa.
So mimi sasa hivi ninapika na walaji ni nyinyi mashabiki. So ikifikia ni wakati wenu na nyinyi mnipush kama kawaida, mnipush kwenda mbele zaidi na zaidi. Yaani nilipofikia nashukuru, lakini ningependa nizidi zaidi ya mahali niko.
Kabisa.
So kazi zitakuja na kazi ziko nyingi tu. Sasa hivi zikianza kutiririka zitakuja kama maji. Unajua maji ya mvua?
Sitamwagika. So ni EP maybe ama album?
Sawa sawa. Nataka kutoa EP ikiwezekana.
Alright, fresh kabisa. So kama uje subscribe Album.
Na watu wakifunga macho kidogo album.
So kama uje subscribe kwenye YouTube channel ya Hasco, unafahamika kama Hasco?
Mimi nafahamika kama Hasco. Ukienda Facebook Hasco, Insta Hasco. Yaani ukienda kwa YouTube Hasco, Twitter, yani kila media mimi ni Hasco.
Kabisa. So
Na pia vile vile ukitafuta Hasco wao utampata yuko pale pale.
Kwa Facebook sasa.
Yaani hakai mbali.
Haya. Alright. So kama uje subscribe itakuwa fresh kama utapitia YouTube pale uweze kusubscribe ili zikidondoka uwe mtu wa kwanza kuzipata. Tumia kamera hapa tupatie freestyle hiyo ngoma kidogo, alafu DJ wangu atakwenda kuichezesha uweze for the first time tuweze kuipigisha hapa live na maisha. Tushaichezesha lakini haiko official.
Yeah.
Kwa vile mwenyewe amefika leo tunaifanya official.
Sasa kwa hiyo ina maana mlikuwa mchezeshi ngoma mpaka mimi mwenyewe nikuje. Ina maana nisipokuja mngechezesha basi.
Tushaichezesha. Oh, kuna kauli imesema tushaichezesha lakini haiko official.
Okay, sawa sawa, haina tatizo.
Yeah, alright. Alibaba alinitumia link. Yeah, na tukaichezesha lakini haiko official. Sasa imefika tunaifanya official sasa.
Sasa mimi ningependa kuongezea kukwambia hiyo ngoma ni yenu na muicheze wakati wowote, na ngoma zangu ni zenu, mzicheze wakati wowote.
Naam. Kabisa. Kabisa. Alright.
Sawa bana?
Fresh.
Alafu sisi tukifika hapo ndo tunasema sijelewi, sijelewi kitala. Naugua kitala, sijelewi, sijelewi mwenzako nimezuba sana na uzuri wako we. Hello baby, unanimaliza eti wapiga debe we unawatatiza, ukicheza segere ninaona kiza, hauna shobo na bwerere zile za kukuna pizza we. Kiuno mgando mpepeto, eti kadomo kako kazuri kama Mobeto, natamani nikufungie geto, nikufikishe kilele cha Soweto. Hata sikira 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 mama sikira, sinaga subira imi. Twende DJ.
Baby, unanimaliza, wapiga debe, unawatatiza, ukicheza segere ninaona
Ona kiza, hauna chobo na bwerere zile za kukuna pizza we. Kiuno mgando mpepeto, kadomo kako kazuri kama Mobeto, natamani nikufungie geto, nikufikishe kilele cha Soweto.
Sikira, sikira, sikira mama sikira, sinaga subira, imenishinda subira.
Sikira, sikira, sikira mama
Mama sikira, sinaga
subira, mimi napata tabu mimi.
Sijelewi, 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 noma, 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 sijelewi, sijelewi, sijelewi,
Chupa na kwenye kiganja chako
Mapenzi kwako tawile, nipe moyo mimi uzingire, nimevikata vya bure, umenipa jini la kizaire. Inadunda roho nikikunapo, nimekoma oh, kwako silaha chini nimesare. Sikia, sikia, sikia mama, sikia, sinaga subira, imenishinda subira. Sikia, sikia, sikia mama, sikia, sinaga subira, nimeshaipoteza dira. Sijelewi, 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 noma, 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 sijelewi, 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 noma, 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 noma.
nafunga ranjina, nafunga ranjina, tu sururu, tu sururu, nafunga ranjina.
Hapo kila mtu alifanya unyama wake, si ndio? So cha msingi ingia kwenye YouTube pale utaitazama ngoma fresh, ilishatoka kitambo, ni ngoma ambayo iko vizuri sana. Kwa wale ambao wana mind mziki kama huo, basi walifanya kazi ya maana. So umesema kwamba kuna EP ambayo na uende ukaianda ambayo inakuja, ni tuseme.
Ndio.
So pale ndani kuna collab maybe.
Ya, kolabo ipo. Niko na kolabo na mwanangu wa studio.
Aha.
Na pia ikiwezekana itakuwa na kolabo ya nje.
Ya nje. Right, hata alikuwa nataka kukuuliza hapo upande kama
Yeah. Au usiniulize, nimekujibu tayari mimi.
Alright, kwa hivyo tutapata vitu ladha fulani amazing either kutoka Bongo, Uganda. So tutategea. Alafu management yako ambayo uko nayo pengine inakusaidia upande wa nini pengine? Unajua sasa kuna mambo mengi, kuna kurekodi audio, video, nini na nini. So management yako inakusaidia na upande gani?
Management yangu mimi inanifanyia kote kote.
Kote kote.
Inanisaidia kote kote. Si video, si audio. Inanisaidia.
Kabisa. Show zimekuwa kidogo sana, HASCOW hatujamuona kwa maperformance ya Mombasa County, sijui nini na nini. Hili inaletwa ni nini pengine? Ama mapromota wenyewe wanaamua tu kuzingua?
Unajua timu kama timu huwa ina mipango yake.
Kabisa.
Na ifikapo timu imekwambia hakuna kuenda mahali, haina haja uende, kwa sababu wewe wenyewe wanajua uta invest vipi. Ni ya nini uende kwa show basi?
Unazungumzia timu gani?
Yaani timu kama management, nazungumzia management.
Manage, oh. Sawa sawa.
Sawa? Kwa sababu management ndio timu HASCOW.
Kabisa.
Na hiyo ndio inamsikiliza HASCOW na HASCOW naye anaisikiliza hiyo.
Kabisa.
So inabidi kwa hiyo watu wawili wakishikana, mmoja akisema tunapitia hivi, basi ndio hivyo.
Fresh kabisa. Haya, kizazi, maybe una ujumbe gani kwa vijana ma youth pale majumbani ambao pengine wengine pia ni wanamuziki lakini chini ya maji hawajapata nafasi ya kutoka, una ujumbe gani kwao?
Mimi ujumbe wangu mkubwa ni kuwaeleza kwamba wasikubali kufeli, yani ama kufelishwa, kwa sababu mara nyingi huwa tunadanganyana kule mitaani.
Kufelishwa.
Unaanza mwenyewe, unaanza mziki, unatokea watu wanakuambia utafika wapi wewe? Unaona?
Yako sana.
Kwa hiyo tusikubali kufelishwa, sababu hizo ni changamoto zenye pia mimi nilizipitia na sikujua nitafika mahali niko, kwa sababu sikuzisikiliza nikafuata chenye nataka, ndio maana nimefika mahali ni.
Kabisa.
So wewe mwenye uko pale chini, Jaribu kufanya chenye unahitaji kukifanya. Acha kufelishwa. Mtu akikudanganya wewe msikilize. Unajua maoni ni kupeana, lakini mengine ni ya kufelishana.
Yeah, kabisa.
So
Mwanzo kuna comment ukizifuatilia, kuna comment zingine ukizifuatilia unaweza ukatoka kwa game.
ndio unatoka kwa sababu zenyewe zinakutoa. Unaona? Kuna wale wenye watakwambia hujui, na ni ukubali kwamba hujui ili lakini ukikubali hujui uzidi kutafuta nitajuaje,
Zinakutoa kabisa. Yeah. Kabisa. Yeah.
ndio uje uzime yule anakwambia hujui.
Lakini ukikubali kwamba hujui alafu ukae hivyo.
Ukikubali kwamba hujui, basi sasa ndio unapotea. Kwa hiyo kama una talanta ya kuimba, ya kuwa mwandishi, andika.
Kabisa.
Wana talanta ziko mara nyingi bro. Kuna mtu anajua kuimba, kuna mtu anajua tu kuandika, lakini kushika mic na kuimba hajui.
Hajui kabisa.
Kwa hiyo ningependelea watu wasifelishane. Na usikubali wewe kama wewe kuambiwa na mtu unachokifanya sicho. Kiangalie kama sicho sawa, lakini kama moyo wako unataka wewe endelea kukifanya.
Ukifanya.
Huenda kikakusaidia baadaye.
Kabisa. Ipo siku utatoka.
Ipo siku utatoka tu.
Ujumbe mzito sana huo.
Haujui nani atakuokota, kutakuja mtu from nowhere bro, upatikane hapo umekaa. Ah, huyu kijana kumbe anajua.
Kabisa.
Umempia mistari miwili tu peke yake. Unapelekwa studio, anakufanyia video, tu. Watu hupita hivyo.
Kwa hivyo msanii ambaye anakuja sasa hivi tuseme tunamuita chipukizi, akihitaji collab na wewe alafu management ikubali, hauna shida.
Mimi nafanya kazi na
Kumbuka ana jina hapo bado, ndio anataka at least apate ile
nakwambiaje bro, nafanya kazi na yeyote.
Alright.
Hata kama ni mtoto mdogo huyo anza leo, lakini amesema huyu HASCO huyu mimi nataka nifanye naye kazi.
Sawa kwa
Management ikisema fanya naye, mimi nitafanya bro.
Haina shida wako.
Kwa sababu yule ana malengo. Kwa nini amesema ananihitaji?
Alright. Wako ndio bana anasema hivyo. Kuna wengine tayari washatuma tuma maneno kama hayo, so haina shida, tutawakilisha, tutawafikisha kwako, alafu wataongea na management. Thanks kwa kufika bro.
Kikubwa waongee na management. Kwa sababu mimi kama mimi siwezi kuambia tufanye kazi.
Ya, huwezi fanya uamuzi, nakubali.
Sawa. Lakini management ndio itaniambia hapo naweza kufanya, hapo huwezi.
Kabisa.
Kwangu mimi ni kutilia tu mkazo. Kama pengine nimeambiwa nifanye kazi na wewe na kuna kitu labda hujui, nitakwambia tupitie hapa na tutaenda
Alright. Sisi kama mashabiki pia tunasubiri sana EP, na ikitoka inshallah tutakuja tuilaunch hapa, tufanye mambo amazing kabisa.
hapa hapa.
Ngoma zote tuzichambue moja baada ya nyingine, hata kama ni 20, lakini hazitapita 20.
Ndio. Naweza toa ngoma 100 bro.
Itakuwa ni album ya mwaka hii.
Tachambua hadi time ziishe, alafu sasa sijui kwamba utakuwa unachambua nini.
Itakuwa ni album ya mwaka sasa hiyo.
Ndio.
Mimi nashukuru bro kwa kufika. Karibu sana Boss TV anytime. Ukiachilia mzigo tutakuja tufanye kazi.
Na mimi pia nimeshukuru kwa kupokelewa vizuri Boss TV, na naamini kwamba mashabiki pia wa Boss TV wale wenye hawalikuwa wanijui, nimefurahi pia na mimi nimewajua, najua hata kama siwaoni nimewajua hivyo hivyo.
Wamekujua.
Kwa hiyo nimeshukuru sana.
Ngoja, kuna ujumbe hapa nasema bro venye aminia mia mia kwa huyo Jibaba aendelee hivyo hivyo na mkubali zaidi. Mungu ambless sana azidi kusonga mbele. Kuna mwingine haya fresh huko
Yeye pia Mungu ambariki sana na tuzidi kusonga pamoja, sio mimi nisonge, yeye anabakishwa na nini huko nyuma.
kabisa, sote twende.
Tusonge kwa pamoja.
Sote twende. Kuna sasa hii message hii sasa ndio nimezi expect kama hizi. Muulize HASCO ako single.
Masuala kama hayo ya mimi na nyumba yangu. Mbona mnataka watu wanaulizana usingo kwa nini?
Kuna mwingine anasema niombee collab na HASCO. Ya, hii nimekwambia wako wametuma wengi sana ambao wanataka collab. Fresh. So umewambiaje kwenye single? Mimi sikusikia, unajua ulikuwa unasoma jumbe.
Kwenye usingo mimi ningetaka wajue kuwa siko single.
Hayuko single.
Kwa hiyo wewe kama unanifuatilia kaa pembeni.
Huyu bwana mtu na bwana mtu sumu, si ndio?
Mimi ni wa wenyewe.
Fresh kabisa.
Sawa bana. Tena mimi na bibi hawa. Ni wangapi?